Mambo vipi mwanafamilia wa Chomoza, karibu sana. Mi naitwa James Temo Uncle Jimmy. Unaambiwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Waswahili ndo wanavyosema hivyo. Kanisa kubwa sana nchini Uganda linalofahamika kwa jina la Phaneroo Ministry International linaongozwa na Apostle Grace wanataka kuivunja historia iliyowekwa na ndugu mmoja kutoka nchini Uingereza katika kitabu cha Guinness kwa kupiga makofi masaa matatu. Wao wanasema wamedhamiria kabisa kupiga makofi kwa masaa matatu kwa ajili ya kumpigia Yesu Kristo. Kitabu cha Guinness kiliweka rekodi ya ndugu mmoja ambaye yuko nchini Uingereza akiwa na watu wengi kwa kupiga makofi kwa masaa 2 na dakika 5. Anafahamika kama Crack Steven, yeye ndo aliweka rekodi hiyo kwenye kitabu cha Guinness. Sasa leo Apostle maarufu nchini Uganda ambaye amedhamiria kwa dhati kabisa akiwa na washirika wake kupiga makofi kwa masaa matatu. Apostle Dr. Grace Lubega ameweka dhamira ya dhati kabisa kupiga makofi kwa masaa matatu pamoja na waumini wake. Lengo ni nini? Kusudi lao ni kumpigia Yesu makofi kama njia ya kuonyesha shukrani. Kanisa hilo nchini Uganda linataka kuvunja rekodi hiyo ya Guinness kuanzia leo saa 8 mchana hadi saa 11 jioni. Rekodi ambayo iliwekwa ya shangwe ndefu ya makofi yalipigwa kwa masaa 2 na dakika 5 nchini Uingereza ilikuwa ni tarehe 2 Julai 2019. Walifanya hivyo ili kukuza ufahamu kuhusu afya ya akili na umuhimu wa kukumbuka kujisherekea kwa mafanikio yao, haijalishi ni makubwa madogo kiasi gani, alisema Crank Steven ambaye aliweka rekodi hiyo akiwa na watu wengi ya kupiga makofi. Sasa kanisa hili la Phaneroo Ministry International iliyopo Kampala, Uganda, wao wamesema siku hii ya leo itakapofika saa 8 kamili mchana watapiga makofi kwa masaa matatu. Kwa nini makofi? Kusudi lao ni kumpigia Yesu Kristo makofi kama njia ya kuonyesha shukrani. Wewe una mtazamo gani katika hili? Ushawahi kusikia hilo kwa habari ya makanisa mengine hapa duniani? Kama unalo, hebu niwekee komenti yako chini. Lakini kubwa zaidi, uko Kampala, Uganda, Apostle Dr. Grace yeye amedhamiria pamoja na waumini wake wa kanisa kubwa sana kupiga makofi kwa masaa matatu mfululizo. Kusudi lao ni kumpigia Yesu Kristo makofi. Lakini 2019 Julai 2, ndugu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Crack Steven, yeye aliweka rekodi hiyo kwenye kitabu cha Guinness akiwa na watu wengi kwa kupiga makofi kwa masaa 2 na dakika 5. Je, kanisa hili kubwa ambalo liko pale nchini Uganda litaweza kuivunja rekodi ya Guinness iliyowekwa na ndugu zetu wa Uingereza? La hasha. Mimi na wewe tusubiri pale itakapofika leo saa 8 tuweze kuona kama rekodi itavunjwa ya Guinness kupitia huduma hii ya Phaneroo Ministry International iliyopo kule Kampala nchini Uganda. Komenti yako ni ya muhimu sana. Asante kwa kujiunga nasi, endelea kuitazama Chomoza TV.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.